Nataka uelewe jambo moja.
I want you to understand one thing.
Kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Living is Christ and dying is gain.
Unaweza ukasema namhurumia sana huyu kijana huyu.
I feel pity on this man.
Amekufa akiwa mtoto mdogo sana.
He's dying while he's so young.
Ndiyo, wewe una miaka 70, una miaka 60,
Yes, as for you with your 70 years or 60 years, what have you done?
umefanya nini? Issue sio kwamba unaishi miaka mingi au michache.
Living is not about waxed in age or not.
Yesu Kristo aliishi miaka 33 na ameleta mabadiliko makubwa duniani.
Jesus Christ lived only 33 years, and he brought a great change on earth.
Mungu anachukia kabisa kwa mtu ambaye anaishi maisha marefu.
God hates totally for the person who lives a long life.
Unaishi miaka 45, unaishi miaka 50, bado unalishwa na mama yako, uko ovyo tu.
They have reached 50 years, but yet you're eating to your mother's house.
Unaishi maisha ambayo hayaeleweki.
You just live a reckless life.
Sisi tunasema to live is Christ
Tunasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
and to die is gain.